Sabri Zamil Almendhry.
Waki' anamwambia, wallahi sijaona kitu kinachomfaa mtu katika kuhifadhi kwake kama kuacha maasi, sijaona mfano wake. Kuna beti zapokelewa kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullah, dhukirat an Imam Shafi'i, ingawa sijui kwa nini hii maudhui haihusiani na makhurafi, lakini nitawataja hapa. Wakizitoa hizi beti wapenda kupamba pamba. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo tukiamba siku moja Imam Shafi'i alikuwa yatembea sokoni akaona mguu wa mwanamke, hebu tartibuni kumsingizia Imam Shafi'i. Hajafanya hivyo. Mwana Imam Shafi'i kama wewe? La, la, la. Kisha akaenda nyumbani akihifadhi anazingi, hifadhi anazingi, akaenda kwa mwalimu wake Wakia, mbona leo nahifadhi azingii na mimi nilikuwa nahifadhi? Si kweli, ni beti tu zapokelewa, wataja kuwa zanasibishwa na Imam Shafi'i, lakini sio kuwa mfanya madhambi. Ataka kujua tu, kama vile huyo mwenzake hapa ameuliza kitu gani chasaidia katika hifadhi, mbona wewe hifadhi zaidi? Kwa Wakia alikuwa na hifadhi. Kuna maradhi mmeyasahau jina, na jina refu vya Kiingereza. Mimi nafikiri kuna baadhi ya salafu walikuwa wanayo maradhi hayo, ukishikwa nayo ukisikia kitu chochote wakihifadhi. Kuna maradhi fulani moja nikikumbuka nitakuja kuwatajia siku moja inshallah. Waweza kusema maradhi mimi natamani, hata mimi natamani, si kwa mgonjwa juu ya kitanda, kichwa chako kinahifadhi. Ndio maana kuna baadhi salaf kwa namna wanavyohifadhi, walikuwa wakiingia sokoni waziba masikio, kwa sababu atahifadhi bei za vitunguu, tomato, sijui nini, nyanya zauzwa ngapi, atahifadhi vitu hivyo. Kwa hiyo waziba masikio, apita sokoni hiyo, kwa sababu kila anachokisikia hasahau. Wako hao, msione hawako. Kuna watu wako sokoni huku, aweza kuwa kama Daraqutni, lakini Daraqutni vitunguu na nyanya, ajua bei ya hii, ajua bei ya spinach, sijui mboga mchicha, mboga nini, ajua vitu vya kipuzipuzi. Hakuitumia ile akili yake katika kuelekea kwenye kuhifadhi ilmu. Ama hamjaona watu hao? Wako hao. Wako watu kwa namna hii. Sasa Imam Shafi'i kuna beti zinazonasibishwa, shakautu ila Waki' su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi, nilimshtakia Waki' ubovu wa hifdhi yangu, pamoja na kwa Imam Shafi'i. Ndio maana hizi beti nasema zanasibishwa na yeye, lakini ukisoma tarjama Imam Shafi'i hakuwa hivyo. Al-Imam Shafi'i Muwatta al-Imam Malik ahifadhi kwenye usiku mmoja. Nani anaweza kufanya hivyo? Usiku mmoja ahifadhi Muwatta yote. Wewe na hivi vichwa vilikuwaje hivi? Tilka ummatun qad khalat rahmatullahi alayhim ajma'in. Faarshadani ila tarki al-maasi, akanielekeza mimi kuachana na maasi. Na hii nasaha alipewa al-Imam Shafi'i rahimahullah na mwalimu wake al-Imam Malik rahmatullahi alayhi. Alipomwona al-Imam Shafi'i nubuu na hifdhi aliyokuwa nayo, akamuita akamwambia, kijana, inni ara anna Allah qad qadhafa al-ilm fi qalbik, Allah ametupa ilmu na nuru ya ilmu katika moyo wake, moyo wako wewe, usiuchafue moyo wako na maasi. Wasia Imam Malik kwa mwanafunzi wake al-Imam Shafi'i rahimahullah. Waqala a'lam bi anna al-ilma nurun, akaniambia jua kuwa ilmu hii ni nuru, wa nuru llahi la yu'ta li'asi. Na ni kweli, yahdi llahu linurihi man yasha, na nuru ya Allah hapewi mtu wa maasi. Katika mambo ni mengi yanayomsaidia mwanafunzi katika njia yake ya kutafuta ilmu, mujalasatu almutamayyiz fi hifdhihi wa fi fahmihi wa fi qira'atihi, kukaa na watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha hawa watu wako tofauti na wengine katika kuhifadhi kwao, Kufahamu kwao na kusoma kwao. Nataka niwaeleze wakati tulivyokuwa wanafunzi Yemen, kuna bwana mmoja alikuwa sahibi yangu sana, Allahu a'lam yuko hai ama shafariki, lakini tulikuwa marafiki wa karibu sana mimi na yeye. Baada ya vita mawasiliano yalipotea kitambo. Kuna kitabu ameandika niko nacho maktaba kwenye maudhui ya fadailu ahli al-Yaman, Allahu a'lam bihali. Huyu bwana mimi nimekaa na yeye muda nilipokuwa naishi Yemen, wallahi nimeona na macho yangu, tulikuwa tukifanya murajaa pamoja Qur'an. Katika Qur'an peke yake ana watu wawili au watatu wamsikiliza, maana wasoma juzu nyingi, kwa hiyo hawezi kuwa na mtu mmoja. Kwa hiyo yeye na yeye msikizana juzu mbili, ana mtu mwingine pale na juzu tatu, na Qur'an sijamuona akifanya murajaa hata siku moja. Eti warejelea Qur'an, min kathrati murajaati lilquran, hana haja ya kushika msahafu. Wallahi la ubaligh, nimemwona na macho yangu ahifadhi Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, yafanya murajaa kama Qur'an. Nimemwona kwa macho yangu afanya murajaa Riyadh as-Salihin, mithla shurb al-ma, Umdat al-Ahkam, Bulugh al-Maram, al-Musnad as-Sahih mimma laysa fi as-Sahihain, Sheikh Muqbil amehifadhi yote. Huyu huyu silsila Imam Mujaddid kuanzia usul thalatha, alqawaid al-arba'a, nawaqid al-Islam, al-usul as-sitta, kitab at-tauhid, vyote amehifadhi. Sikwambi kila fani. Mpaka mimi nilikuwa namfanyia mzaha, namwambia wewe, tukienda kule Kenya pamoja bwana, watu watafikiria umeshuka kutoka mbinguni. Kwa sababu mimi naondoka Yemen, ameanza kuhifadhi Musnad al-Imam Ahmad hadithi 30,000, mimi naondoka amefika 6,000. Na sisi tulikuwa tukikaa pamoja, dhihaka zetu ni kuwa watajiwa hadithi kisha useme sahaba gani amepokea, kisha ufanye takhriji nani amepokea Bukhari, Muslim. Sijawahi kumuuliza hadithi wallahi hata mara moja akakosea, wallahi nawapia, sijamwambia hadithi fulani nani, hajakosea hata siku moja. Ataniambia hii mpokea na sahaba fulani, rawahu Muslim, Bukhari, nani atakutajia mpaka kama ni katika Abu Daud, Tirmidhi, zote maswali zake atakutajia. Sasa weka kando hii ni hifdhi. Tukija kwenye mutalaatul kutub, kila siku takriban aweze kusoma mujallad mzima. Sasa usiniulize huo wakati wapata wapi, mimi namuona nakaa naye bwana, sikwambii mtu nimeambiwa. Zadul Maad nakumbuka nimekaa naye nimesoma kwa wiki moja tu, Zadul Maad mujallad 5 zote. Nimeona na macho yangu akisoma kwa wiki moja ama chini ya wiki moja Adwaul Bayan ya Imam Shanqiti, na alikuwa ni fakir, hana uwezo. Akimwambia mtu kwa hisani zako kile kitabu kizuri nunua wewe utajuta, akinunua tu kwa hisani zako nipe siku tatu tu nakurejeshea. Asoma mwanzo mpaka mwisho. Ana raaituhu biaini, mtu mnaishi naye mnamuona na macho yangu. Sasa sisi wale madhaifu walikuwa kinipa risala, chukua risala soma, kimaliza soma ya pili. Ndio kuzoea kusoma vitabu. Siwezi kusahau nimechukua kwa huyu bwana. Huyu bwana ameniathiri katika hilo. Watu wanaofanya bahth mashaikh waje, wakati mwingine tumekaa muuliza ya fulani, haya masala fulani nimetafuta sana, la irji ala kitab kadha kitab kadha kitab kadha, tara almasala almadhkura huna, amtajia kitabu fulani fulani, nenda katafute pale utapata masala ametaja. Min kathrati mutalaati alkutub. Sasa hao ndio kufanya marafiki. Ukimwona mtu ana hirs katika kutafuta ilmu, ana hirs katika kuhifadhi, ana hirs katika, hao ndio wa kukaa na wao. Kwenda tafuta mtu bwana atakupikia viazi vya karai, huo muda uko wapi? Wakati na watu badala ya wao kukuzidisha wewe himma ya kutafuta ilmu, ni sababu ya kukuvunja wewe moyo. Wakaa naye yeye afikiria vipi akutoe katika kile ulichokuwa nacho katika kheri.
Hili jambo litakusaidia sana talib ilmu katika kutafuta ilmu. Tafuta rafiki aliye na bidii. Wakati sisi tusoma kule Yemen hakuna halqa ya kuhifadhi Riyadh Salihin, halqa la, ni marafiki tu wakubaliana, bwana, kwa nini tusianze kuhifadhi Riyadh Salihin? Sawa, hadithi ngapi? Kila siku 5. Sawa, kila siku baada ya asri makutana, kila mmoja baga hadithi zake 5, kisha mwenda zenu. Kesho tena mwezi una hadithi ngapi? 150. Miezi miwili una hadithi 300. Miezi 10 hesabu hivyo, hadithi 1500 umehifadhi. Hao ndio wa kufuatana na wao. Tuchague manzuma fulani tuhifadhi kwa siku beti ngapi? 3, 4, 5. Lakini kwa mwezi umehifadhi 150. Wewe fikiria utahifadhi ngapi kwa mwaka?